Serikali imetenga bilioni 4 kwa ajili ya kufanya ukarabati katika daraja la Jangwani, ikiwa ni pamoja na kuongeza kina cha maji kutoka Jangwani hadi daraja la Salenda ili kukabiliana na changamoto ya maji kupita juu ya daraja hilo, wakati taratibu zingine zikiendelea kufanyika ili kujenga daraja lenye urefu wa mita 300. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Elias Mwakalinga jijini Dar es Salaam wakati alipofanya ziara kukagua miradi mbalimbali ya barabara ikiambatana na bodi ya mfuko wa barabara pamoja na kukagua maeneo ya barabara korofi ili zipatiwe ufumbuzi.
Mikakati yake ipo ya muda mfupi na muda mrefu. Mikakati ya muda mrefu inatuhusu zaidi wizara, kwa maana serikali kupitia wizara yangu na pia kupitia wizara ya fedha. Lakini kuna mapendekezo ya muda mfupi kama mnavyoona ni swala la kuchimba, kutoa mchanga ili turuhusu maji badala ya kupita juu ya barabara yaendelee kupita kwenye nafasi zake. Tuna karavati mbili tunaita relief culvert, lakini tuna daraja kubwa moja. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri tukiweka makandarasi wafanye kazi usiku na mchana sasa hivi kuwahi mvua. Sasa katika hilo wenzetu wa TANROADS wamekuja na makisio ambayo wanasema ni kama bilioni 4. Sasa katika bilioni 4 hizo ndio nikaona bora wajumbe wa bodi waje wajionee pale ambapo tumetoa maombi ya shilingi bilioni 4 ili na wenyewe waweze ku appreciate.
Katika ziara hiyo ya bodi ya barabara pia ilitembelea ujenzi wa barabara njia 8 ya Kimara Kibaha ambapo ujenzi wake umekamilika kwa zaidi ya asilimia 96, na mwenyekiti wa bodi akasema.
Na teknolojia mpya ya kuhakikisha kwamba barabara zinazopita magari yenye uzito mkubwa kama hii, magari kwa maana ya kwanza idadi ya magari na uzito loading, magari yanayobeba mizigo mikubwa. Standardi zetu za miaka ya nyuma zilikuwa ziko chini kuliko hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu malori na magari ni mengi. Kwa hiyo kuna standard mpya imetengenezwa na wizara, ndio ile pale alikuwa anaita interim design manual. Kwa hiyo ile ndio imeanza kufanyiwa kazi katika kipande hiki.
Naye meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam Bwana Julius Ngusa amesema gharama za ujenzi katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara zimekuwa zikibadilika kutokana na malighafi kufuatwa mbali.
Gharama za ujenzi kwa jumla zinapanda, zinakuwa juu sana kutokana na material ya kujengea na kuwa hatuyapati katika maeneo ya karibu ambayo yangepunguza zile gharama. Hizo ni changamoto chache. Kwa ujumla, sisi kama mkoa tunafanya kazi zetu kama inavyohitajika.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.